Habari ya asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri wa biashara wa gazeti hili, anakujuza msomaji kuhusiana na kile ambacho amekuandalia kwa leo.
Karibu ndugu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo habari kubwa katika gazeti lako la Mwananchi ni uteuzi wa gavana wa saba wa Benki Kuu ya Tanzania. Itakumbukwa Rais Magufuli ametangaza jina la mrisi wa Profesa Benno Ndulu ambaye anakaribia kumaliza muda wake. Habari nyingine kubwa, ndugu msomaji, ni ufafanuzi uliotolewa na waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi kuhusiana na bomoa bomoa ya nchi nzima. Amewatoa hofu wananchi wasiohusika na bomoa bomoa hiyo. Lakini katika kurasa za mbele pia ipo habari kubwa kutoka mahakamani inayomhusisha mwigizaji maarufu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Ametoa ushahidi wa siku yake ya mwisho. Siku yake ya mwisho akiwa na mwigizaji mwenzake nguli ambaye amefariki, Steven Kanumba. Kwenye michezo, ndugu mtazamaji, Okwi na Ajib waligawa taifa. Lakini tukielekea kwenye mtanange wa wapinzani wa jadi Simba na Yanga hapo Jumamosi, Simba inapewa nafasi kubwa zaidi ya kushinda mechi hiyo. Asante na karibu tena.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Frank Kimboi, mhariri wa habari wa gazeti hili, anakupasha japo kwa dondoo kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia.
Ndugu msomaji wa Thecitizen, karibu katika magazeti ya leo. Ujipatie kopi yako ya Thecitizen upate kujua story. Rais Magufuli amemteua gavana mpya Profesa Florens Luoga. Msomaji wa Thecitizen anunue kopi yake leo apate kujua kuhusu ule mshtuko ambao wawekezaji wa kwenye sekta za hoteli na vitalu wameupata baada ya jana waziri wa Maliasili na Utalii, ni waziri mpya Hamisi Kigwangala, kutangaza kwamba serikali ina mpango wa kurudisha hoteli 10 na vitalu ambavyo wawekezaji wameshindwa kutii yale masharti ya mkataba. Kwa hiyo akitaka kujua ni masharti gani na ni hoteli gani hizo ambazo zinarudishwa serikalini, ajinunulie kopi yake. Na pia msomaji wa Thecitizen anunue kopi yake leo apate kujua kuhusu ripoti ya kota ya tatu ya uchumi MER iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania leo, ambapo inaonekana kuna mabadiliko kidogo, na hii ripoti inatoka muda mfupi baada ya wadau kupaza sauti kuhusu BOT kutokutoa hiyo ripoti. Kwa kutaka kujua nini kiko ndani ya ripoti, anunue kopi yake ya Thecitizen leo ajisomee apate kujua.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo na burudani. Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia.
Naam, katika gazeti letu siku ya leo, siku ya Jumanne, stori kubwa kabisa inazungumzia kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi Simba na Yanga. TFF jana imetangaza pambano hilo halitachezwa kwenye uwanja wa Taifa, litachezwa uwanja wa Uhuru. Lakini kupelekwa kwa pambano hilo kwenye uwanja wa Uhuru kuna mambo ambayo yamejitokeza ambayo upande wa serikali, upande wa vilabu watakosa kutokana na kupungua kwa idadi ya watazamaji. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Stori nyingine inahusiana na Tambwe kurudi huku kocha wake George Lwandamina akifiwa. Kafiwa na nani? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Vile vile kuelekea kwenye pambano la watani, kocha Joseph Omog ametoa angalizo na akiwataka vijana wake kwamba wakipata bao moja tu katika pambano hilo mchezo umeisha. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni vita mpya iliyoanzishwa kati ya Pep Guardiola na Jose Mourinho. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Stori nyingine inahusiana na leo ratiba ya kombe la ligi inaenda Inaenda kuchezwa usiku wa leo pamoja na kesho. Nani na nani anakutana? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa ufafanuzi kabisa ratiba hiyo. Vile vile kukiwa na taarifa kuhusu kocha Klopp amewageukia mabeki wake baada ya kupokea kichapo cha mabao 4 kutoka kwa Tottenham Hotspur. Kafanya nini? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo, bila kusahau uchambuzi na kola mbalimbali za wachambuzi wetu katika soka la ndani na nje ya nchi. Msomaji akipata gazeti yetu siku ya leo ataburudika vya kutosha.
Msomaji wa MCL Magazetini, kumbushe tu ukinunua gazeti la Mwanaspoti unaweza ukapata bahati ya kujishindia zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na pikipiki pamoja na kingamuzi, lakini pia unaweza ukajipatia tiketi ya kwenda nchini Uingereza kutazama ligi kuu ya Uingereza. Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.